Ya leo, maana imeandikwa, alinena iwe nuru, ikawa nuru. Nuru unayoiona haitegemei kuwepo kwa jua ama mwezi ama nyota. Na asubuhi hii ya leo ninamshukuru Mungu ya kwamba tumepata kibali mbele zake na nyayo za miguu yetu ziko katika hema lake, katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo nyote? Kiroho hamjambo. Yesu akishuka sasa utamlaki mawinguni. Wale walio tayari kunyakuliwa na Yehova, piga kelele! Oh, haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa dakika 50 zijazo tutajifunza kuhusu kukua. Hebu sema kukua. Kukua ni tendo la kubadilika. Na tendo hili la kubadilika, kama ni kiumbe hai, ama utabadilika kimaumbile, ama mwenendo, ama tabia. Kwa hivi tunapoongelea kukua, ni mabadiliko yanayotokea ama kwa kiumbe hai chenye damu ama chenye maji, ama kwa kanisa la Mungu, ama kwa kampuni, ama kwa nchi. Naam, mabadiliko yanayotokea kwako binafsi. Kwa hivyo utabadilika ama kimaumbile, ama mwenendo, ama tabia. Na unapobadilika kimaumbile, kuna neno kuongezeka. Unaweza ukaongezeka kwa maana ya miaka, na mwaka mmoja, miaka 5, miaka 10, miaka 70. Kinachoongezeka ni umri. Haleluya. Tunakwenda pamoja. Lakini unaweza kupanuka. Amen. Ya kwamba umbile lako halitabaki vile vile. Wanawake wanajua vizuri zaidi nini maana ya kupanuka, kwa sababu wengi kabla hawajajifungua wanakuwa na miili ya kawaida, wengine wembamba kabisa, lakini wanapojifungua, msichana aliyekuwa mwembamba, binti mwembamba, mwanamke mwembamba, unamkuta amekuwa mara tatu yake. Amina. Sijui kama ninasema na mtu mmoja hapa. Anayenielewa anyoshe mkono. Tunapoongelea mwenendo, kama tunabadilika katika mwenendo, unaweza Katika mwenendo unaweza ukaangalia mambo kadha wa kadha. Namna unavyoongea. Haleluya. Namna unavyoongea. Katika kuongea unawapendeza watu. Amina. Na ukiwa mtoto, karibu karibu mtumishi wa Mungu. Haleluya. Mshangilie Yehova kwa makofi. Haleluya. Naongelea kuhusu kukua. Na ikiwa mabadiliko hayo ni ya kimwenendo, tunaweza tukaangalia, je, huyu mtu anabadilika? Unapokuwa mtoto utamtegemea mzazi wako. Amina, kwa kila kitu. Lakini unapokuwa unajitegemea. Kwa hivi ikiwa mtu ana miaka 5 anamtegemea mzazi wake, ana miaka 20 anamtegemea mzazi wake, ana miaka 30 anakaa kwa baba yake, hajakuwa. Ana miaka 40 anaenda kuomba kwa mama. Lakini sio tu kujitegemea, kutegemewa. Kutegemewa. Ikiwa una miaka 40 alafu huwezi kufanya kitu chochote kwa mama yako, kwa ndugu zako, haujakuwa. Mwenendo. Bwana Yesu asifiwe. Nani ana miaka 30 alafu hawezi akafanya kitu chochote kwa mama yake, baba yake, ndugu yake? Ukiona una hali hiyo, hautegemewi, haujakuwa. Ikiwa upo kanisani unasema nimeokoka muda mrefu sana, miaka 20, alafu mchungaji hawezi akakuamini ukafanya kitu fulani, hawezi akakutegemea kwa jambo fulani, hujakuwa. Usihesabu miaka. Unaweza kuwa umehesabu miaka, amina, umehesabu idadi ya miaka, lakini hautegemewi mahali ulipo. Kwenye kwaya hautegemewi, kwenye wanawake hautegemewi, mchungaji hakutegemei, hujakuwa. Bado ninaeleza dhana ya kukua. Haleluya. Lakini ikiwa wapiga injili wamepiga injili, lakini wewe bado ni mdhambi tu, wewe bado ni wa matusi tu, wewe bado ni wa kusengenya tu, haujakuwa kiroho. Haleluya. Mtu ambaye anakuwa kiroho ni yule ambaye anabadilika na hata tabia. Ndio maana Biblia inasema tunauvua utu wa kale, yale ambayo tuliyatenda hatuyatendi, zile tabia ovu ambazo watu waliziona katika maisha yetu hawazioni tena. Amen. Ukiona una miaka 20 ndani ya kanisa, ibada inaanza saa 3:30, unafika saa 5, haujakuwa. Hiyo ni tabia, si kweli? Unaenda na muda.
Haleluya. Ikiwa kama kila wakati unaambiwa jambo fulani na hautendi vile ulivyoambiwa, haujakuwa ama haukui, kwa sababu hakuna mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba mtu mmoja asome neno la Mungu kutoka katika Kumbukumbu. Naomba nipate watu wawili watakaosoma kwa haraka. Vipaza sauti viwili. Anza Matendo ya Mitume 5:14. Mwingine anayesoma ni nani? Namuona mkurugenzi wa fedha. Tuna neema leo ya wageni. Mkurugenzi wa fedha atasoma Matendo 2:37 na mchungaji msaidizi Fankie Matendo 5:14. Biblia inasema ya kwamba watu waliookoka ni kanisa la Mungu. Amina. Wale wasomaji wanatakiwa wasome tu, wataandika baadaye. Roho Mtakatifu ataandika kwenye mioyo yao, alafu wakifika nyumbani wanaandika, atawakumbusha. Watu wanaomwamini Bwana wanaitwa kanisa la Mungu. Kwa hivyo wewe ni kanisa la Mungu. Watu wanaomwamini Bwana wanaitwa kundi la Mungu, wanaitwa shamba la Mungu, wanaitwa familia ya Mungu, wanaitwa hekalu la Mungu. Haleluya. Umefika karibu. Matendo 2:37, Matendo 5:14. Matendo 2:37.
Matendo sura ya 2 mstari wa 37, Biblia inasema, hata nitakapokuwekea adui zako chini ya miguu yako.
Ndiyo.
Sorry, nimesoma
Matendo 2:37 inasema,
37 inasema, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? 38 Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. 39 Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. 40 Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. 41 Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
haleluya. Tunaona ya kwamba watu wanahubiriwa neno la Bwana, wanaonywa kubadilika katika mwenendo wao, injili inawachoma, wanampokea Yesu. Biblia anasema huyu mwinjilisti siku ile aliona watu 3,000. Kwa hivi kuna mwenendo na tabia zinabadilika na idadi inaongezeka. Haleluya. Haleluya. Kwa hivi Mungu anataka watu wakue. Mungu anataka kanisa likue kiidadi. Amina. Kama kanisa halikui kiidadi, hilo ni jambo ambalo Bwana linamhuzunisha.
Haleluya. Haleluya. Badala ya kusoma Matendo 5:14, soma 16:5. Mungu anapenda kanisa likue kiidadi. Kwa hivi naendelea kuangalia dhana ya kukua. Tulishaona ya kwamba kukua kunakuja kwa mabadiliko, na hayo mabadiliko inaweza ikawa idadi 1, 5, 100. Lakini mabadiliko haya yanaletwa na nani? Yanaletwa na wewe na mimi. Biblia inasema shoka limekwisha wekwa katika mti. Mti wowote usiozaa matunda unakatwa. Haleluya. Ukiona mke na mme wanakaa mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, wanabaki wale wale wawili, kuna tatizo. Kuna nini? Wanafunga leo ndoa, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, kuna tatizo. Ama mke kakataa, ama mme kakataa, ama kuzimu imezuia. Maana walishabarikiwa kufanya hivyo. Kama mke kakataa, anafundishwa. Kama kuzimu imezuia, inapigwa. Amina. Kama kanisa haliongezeki, maana yake wewe huhubiri Injili, wewe hufungi na kuomba, wewe huwaleti watu kwa Yesu. Kinachotokea ni kwamba Bwana atakupiga. Yeyote anayezuia kuongezeka lazima apigwe, lazima aadhibiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hivi ukiwa ndani ya kanisa, hakikisha ya kwamba unahubiri Injili, watu waje kwa Yesu. Kuna mtu ambaye ameongezeka ndani ya kanisa kwa sababu wewe uko ndani ya kanisa. Haleluya. Ndio maana tutakuwa tunasema tarehe 22 na 23 tujue namna ambavyo tunaweza tukaongea na watu na kuwaleta kwa Yesu. 16:5 Matendo ya Mitume.
Neno la Mungu linasema,
Ndiyo.
makanisa yakatiwa nguvu katika ile imani, hesabu yao ikaongezeka kila siku.
Ndiyo.
Wakapita katika nchi ya Frigia.
Inatosha tu.
Amen.
Andiko hili lina maana ya kupanuka, kusambaa. Sio tena kanisa moja, ni makanisa. Ni nini? Ni makanisa. Kwa maana ya kwamba Mwenge litakuwepo kanisa, Kimara litakuwepo kanisa, na wachungaji wanatoka humu kama ambavyo wachungaji wameendelea kutoka mahali hapa. Kwa hivyo kanisa ambalo halizai kanisa halikui. Mungu hafurahii tu ya kwamba tutaendelea kuongezeka idadi ndani ya PMC Boko, maana ni mmoja mmoja, wewe na mimi tutakuwa tumezaa tukaongezeka hapo, lakini anataka sisi wote kwa pamoja kama kanisa tuzae tena tawi. Haleluya, haleluya. Ili Eliazari Charles awe mchungaji wa Mwenge, unaonaje hiyo? Si atakuwa amekuwa kwanza, yeye atakuwa amekuwa na sisi tumekuwa. Amen. Haleluya. Tukiangalia kwenye mwenendo ama tabia, msaada ama misaada, Petro wa kwanza, naomba usome Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 9.
Msaada, Petro wa kwanza, ama hamkumbuki niwe naandika kabisa? Ya nitakuwa naandika na MDO ni matendo. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 na wa 10. Kama kanisa linakuwa, kanisa litasaidia makanisa mengine. Kama kanisa linakuwa, kanisa litasaidia jamii. Kama wewe unakuwa, utasaidia ndugu zako, utasaidia wazazi. Oh, haleluya. Wasomaji, nikiwa naendelea kuongea wewe simama, nikikuona umesimama ninakuruhusu.
Amina. Neno la Mungu linasema,
Ndio.
basi ninyi ni mzao mtakatifu, basi ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mukayangie katika nuru yake na ajabu.
Ndio. Haleluya.
Amen.
Neno fadhili ni msaada. Na neno fadhili lina maana ya kwamba ni msaada ambao mtu hakuombi, ndio fadhili. Kama mtu akikuomba, huo sio fadhili. Fadhili ni msaada ambao unatoa bila mtu kukuomba. Unaona hitaji alilo nalo mtu, unaona hitaji alilo nalo ndugu yako na unamsaidia. Kanisa la Mungu limeitiwa hivyo, wewe umeitiwa hivyo. Kwa hivyo kama PMC Boko tutaweza kuwafadhili wale ambao wana shida bila kutuomba, tunatenda fadhili za Bwana. Ukiwa na uwezo wa kumsaidia mtu, usimwone mtu ana shida, ni jirani yako, ni ndugu yako, haijalishi una imani naye moja ama la, mpe kwa uwezo wako kile ambacho unaona amepungukiwa. Anaweza akawa amepungukiwa 10,000, lakini 1,000 yako itamsaidia, kwa sababu badala ya kupungukiwa 10,000 itakuwa ni 9,000 bila kukuomba. Haleluya. Kuongezeka, kupanuka, fadhili. Familia inayoongezeka, familia inayopanuka, familia inayofadhili watu wengine. Mungu anataka kanisa likue kwa njia gani? Kwa aina ya watu walio ndani ya kanisa, kwa maana ya kanisa liwe na Wagogo, kanisa liwe na Wafipa, kanisa liwe na Wachaga, kanisa liwe na Wahaya, kanisa liwe na Wandengereko, liwe na Wazaramu, liwe na Waha. Kanisa ambalo ni la kabila moja ama mbili, hilo kanisa halikui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu soma Matendo 8:14. Kwa hivi tunapaswa kukua kiidadi, lakini hiyo idadi inatokea wapi? Mungu anataka tukue, tuwalete mataifa. Na katika Ufunuo 7:9 Biblia inasema, kisha nikaona mkutano mkubwa sana ambao idadi yake siwezi kuihesabu, watu wa kabila zote. Sasa kama sisi ni kanisa, Yesu atakapokuja wakati wa unyakuo lazima achukue Kila kabila ndani ya PMC. Kama yako makabila 120 Tanzania, basi mahali hapa yawepo makabila 120. By the way, Dar es Salaam ndio mkoa ambao makabila yote yapo. Amina. Karibu.
Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 14, Biblia inasema, na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana.
Ndio.
Mstari wa 15, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu. 16, kwa maana bado hawajashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu.
Haleluya. Unajua Wasamaria walikuwa ni chotara, ama Samaria ni chotara. Chotara wa Wayahudi na watu wa Syria ama Ashuru. Kwa hivyo ni kabila jingine. Injili ikaenda kwenye kabila jingine. Kwa hivi ukikaa hapo ujue Yesu sio wa kabila, wala kanisa sio la kabila. Tukiendelea, na mimi naomba makatibu wajue hata makabila yaliyoko humu, ili kama Wandengereko hawapo twende tukawahubiri waje. Kama Wapemba hawapo tuwafuate. Maana watu wanaozunguka haya makabila yote wapo. Wapo Wachaga, wapo Wapemba, si mnajua na maduka yao yapo. Amina. Ya. Haijalishi asili yao. Wagogo wawepo. Makonde wanaokula samaki, wanaotembea ardhini wawepo. Ndiyo, ndiko Yesu alitakasa kila kitu alichokiomba. Amina. Mungu anataka kanisa likue kiroho. Hebu soma Mathayo 28 mstari wa 19 na wa 20. Kiroho. Mungu anataka kanisa likue kiroho. Mathayo 28, 19, 20. Mungu anataka kanisa likue kiroho.
Neno la Mungu linasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu shemasi njoo ufute ubao hapa wakati naendelea. Mungu anataka kanisa likue kiroho. Hebu soma pia Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 11. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11. Biblia inasema,
Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 11, Biblia inasema, lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea.
naomba urudie tena Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 11. Kanisa lazima likue kiroho, na kanisa ni mimi na wewe. Amina.
Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 11, Biblia inasema, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida,
Ndiyo. Neno la Mungu linasema miujiza ya kupita kawaida,
hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake.
leso iliyotoka mwilini mwake, koti Yaani mtu akichukua koti langu ili akivaa anapona kansa.
Magonjwa yao yakawaondokea na pepo wachafu wakawatoka.
Akichukua leso akajifuta, kila pando katika mwili wake la kutoka kwa mwovu linang'olewa. Ubarikiwe. Biblia inasema Yesu alimwambia Petro, Yakobo na Yohana, wanafunzi wake, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Halafu akawaambia mambo kadhaa. Haleluya. Mambo kadhaa. Wewe mwenye Biblia, angalia Biblia yako imeandika nini. Wewe mwenye Biblia, angalia Biblia yako imeandika nini kwenye Mathayo 28:19. Huu wito wa kumtumikia Bwana, hili agizo Mungu aliwaambia wanafunzi, Yesu aliwaambia wanafunzi, enendeni. Jambo la kwanza, nenda. Go ye. Rudia pale tusome. Nataka tutamke mambo ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi wake wayatende, na kisha ujue kama haya unayatenda ama la.
Neno la Mungu linasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu,
Ndiyo. Ndiyo. Endelea.
na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Okay, hebu fikiria kama unayatenda haya wewe uliokoka. Go ye, nenda. La pili aliwaambia nini Agripina? Okay. Wafanye watu wawe wanafunzi. La pili, okay, hawa wanafunzi wameyashika yote. La tatu, jingine, jambo la nne. Haleluya. Lipo jambo la nne. Tuko Sunday school, sababu hatutakiwi kusoma Biblia kama gazeti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kufundisha. Unajua mambo haya manne sio makanisa mengi ama watu wengi wanayatenda. Nani anatekeleza hili agizo? Enendeni. Nani amewahi kwenda? Nyosha mkono kama umewahi kwenda na useme ulienda wapi. Go ye. Maana yake utoke kwenye hii madhabahu hapa uende mtaa wa tatu, kwa sababu Bwana anataka Wapemba wawe ndani humo, anataka Wandengereko wawe ndani humo. Go ye. Kwa hivi wafuate. Amina. Ukikutana nao wahubiri, watampokea Yesu. Wakimpokea Yesu, wanatakiwa watangaze ya kwamba hakika wao ni Wakristo, wafe na kufa, wafe na kufufuka. Wabatize, hakikisha wanabatizwa, na wakisha batizwa sasa inatakiwa wakue kiroho, inatakiwa wamjue Yesu Kristo. Wakishaingia ndani hapa wafundishwe neno la Mungu. Kama unafanya mambo haya manne, nyosha mkono. Haleluya, haleluya.
Inawezekana una miaka 10 kanisani, lakini kiroho chako ni sawa na mtoto mwenye mwaka mmoja. Na inawezekana yupo mtu ambaye ana miaka 5 kanisani na akawa amekuwa kiroho kukuzidi kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu yapo mambo amekuwa akiyafanya wewe huyafanyi. Wapo wengine wako kanisani wamelifanya kanisa ni la kwao. Mungu sio wa mazoea. Hata kama umeshaingia humu mara milioni 800, inawezekana mbingu za mbingu hazijahesabu hata mara moja. Mchungaji tu anaona umevaa kilemba kirefu, lakini hawajahesabu mbinguni. Ukajichukulia mamlaka na ukasema mimi ni PMC, mimi PMC. Kumbe wapo watu ulioingia nao siku moja wanakimbia, wewe wakikusimamisha dede kiki, wakikusimamisha kiki. Katika ulimwengu wa roho yupo mmoja anakimbia na wewe bado unainuliwa. Ukiinuliwa, simama dede, tukupe mkate, hata mkate wenyewe huuone. Mungu anataka ukue kiroho. Na watu ambao hawakui kiroho ndio wana shida kanisani, ndio wanaonyoshia vidole wengine, ndio akifika kanisani anasema angalia lile gauni, angalia anajifanya anaomba. Ni kwa sababu wewe huwezi. Angalia anajifanya yuko karibu na mchungaji, tuliwaona wengi, ndio utawaona wengi zaidi. Hao ni watu ambao hawakui kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ninanena na mtu mmoja hapa. Nani anaona anakuwa kiroho? Bwana akubariki wewe ambaye unakuwa kiroho. Na wale malaika wanaandika ama wametia vema ama wameweka kosa. Ikiwa kanisa litaongezeka, wapo watu ambao wataingia na wewe hauwafahamu, hujui wametoka wapi. Haleluya. Hujui wametoka wapi. Pengine hata makabila yao huyafahamu. Pengine wameacha madhabahu zao, wameacha wachungaji wao, wakaingia mahali hapa. Mungu anataka kanisa likue kwa ushirika. Hapa tulikuwa tunaangalia kukua kiroho, mambo manne ambayo Bwana aliwaambia wanafunzi wake katika Mathayo 28, 19, 20. Ikiwa unakuwa kiroho, mambo haya manne lazima uyatende. Au unaweza kusema mchungaji, kwenye kubatiza mimi sio mchungaji. Sawa, lakini wewe utawafundisha mafundisho ya ubatizo na mimi nitawachovya kwenye Yordani ya Boko. Haleluya, haleluya. Mungu anapenda kanisa likue katika ushirika. Ushirika ni mwenendo. Ushirika ni jinsi ambavyo waumini wa kanisa moja wanakaa pamoja kwa umoja. Ushirika ni jinsi ambavyo waumini wa kanisa moja wanakaa pamoja kwa upendo. Ndio maana kuna madhehebu mengine anasema ushirika wa, simewahi kusikia ushirika wa. Ni neno ambalo linamaanisha kanisa hili linakaa pamoja kwa umoja, kwa upendo. Haleluya. Na waweza andika na mtu mmoja. Kwa hivi kukua, tunaendelea dhana ya kukua ushirika. Hebu soma Matendo 2:43.
47. Lakini pia andika Waibrania 10:25. Biblia inasema
Matendo 2 mstari wa 43, neno la Mungu linasema, kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja.
haleluya, inatosha. Kanisa hili lilikuwa na upendo, lilikuwa na ushirika, lilikuwa na fadhili. Kila kitu ama maisha yao yalikuwa mamoja. Maisha yangu ni maisha yako, maisha yako ni maisha ya mwingine, maisha ya Paulo ni maisha ya Jacqueline, maisha ya Jacqueline ni maisha ya Joseph. Hilo ndilo kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa haliwezi likakuwa ikiwa halina upendo na umoja. Ikiwa kama ataingia mgeni, kama muumini ataokoka, ampokee Yesu, aingie, halafu tukawa tunamwangalia na kumshangaa na kusubiri kwamba ataendelea kuwepo ama la. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuna ushirika, sisi ni marafiki. Kwa hivi lazima yule ambaye unaabudu naye awe rafiki yako. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haya, naomba nitoe mfano mmoja. Josephat, simama. Dada yule pale jina lake nani? Angalia, shemasi huyu hapa. Yule pale jina lake nani? Ndio. Jina lake nani? Naam? Humjui? Haya, tunaendelea. Tembea tu hivi nakuuliza majina ya watu. Huyo humjui. Haya. Yule pale yuko mbele ya Gershon, jina lake nani? Yule aliyoko amekaa mbele ya Gershon, jina lake nani? Ndio.
Esteria.
Jina lake nani?
Esteria. Esteria.
Sinaona amecheka, sio kweli. Haya, njoo. Ngoja niende upande huu. Yule pale nyuma ya huyo, jina lake nani? Yule ameweka kitambaa chekundu, jina lake nani?
Huo mtihani.
Kwani mpaka umsogelee ndo unajua jina lake? Jina lake nani? Haleluya. Haya, Agripina simama. Simama Agripina. Ukitoka kwenye nguzo pale kuna mtu amevaa shati jeupe. Mwache. Yule anayefuata anaitwa nani? Humfahamu. Haleluya. Huyu wa kwanza hapa anaitwa nani? Huyu. Huyu yuko karibu na kamera, nyuma ya, anaitwa nani? Yule ameshika hivi. Anaitwa nani? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya! Haleluya! Ninatoa mifano. Biblia inasema kanisa ni familia. Nani hamfahamu mdogo wake ama mkubwa wake kwa jina? Unaweza kumsahau mtu uliyezaliwa naye tumbo moja kwa jina? Haiwezekani. Na sisi wote ni watoto wa Yesu Kristo. Sisi wote ni watoto wa Yesu Kristo. Kwa nini nimetoa mifano hii? Hawa Kwa wanawake hawa wawili si wageni sana, lakini hawana miaka mingi hapa, si ndio? Hawana miaka mingi hapa. Lakini yeye Josephat ana miaka mingi hapa. Kwa hivyo hata wale wanaoingia zizini hawajui majina yao. Anawezaje kuwaombea? Anawezaje kuwaombea? Anawezaje kuwasaidia? Haleluya! Anawezaje kujua maisha yao? Anawezaje kuwafundisha? Na hapa hata nikiwainua wazee wa kanisa, maana hawa kwanza kila siku nikiwauliza wanasema yule simjui, simjui. Si kweli? Kweli? Kanisa linalokuwa limeshikamana, na utaweza kushikamana na mtu unayemfahamu. Kanisa ambalo limekuwa watu wake ni marafiki. Hakuna rafiki ambaye hamjui rafiki yake kwa jina. Hakuna rafiki ambaye hajui rafiki yake anaishi wapi. Hakuna rafiki ambaye hajui rafiki yake shida zake ni zipi. Hakuna rafiki ambaye hajui rafiki yake mapungufu yake ni yapi. Hakuna rafiki ambaye hatataka kuongea na rafiki yake kila wakati. Wapo watu wasiposikia sauti ya mtu fulani, hiyo siku inakuwa sio njema. Si kweli? Hata kama huna cha kuongea naye basi tu nilikuwa nakusalimia. Ninataka tukue. Bwana Yesu asifiwe. Unafahamu wapo watu ambao wameingia kanisani na hawaendelei kuingia kanisani kwa sababu wamekosa rafiki. Unajua hivyo? Unajua hivyo? Wapo wengi ambao wameingia ndani ya kanisa na wamekosa rafiki na hawapo tena. Ama wameingia ndani ya kanisa wakawa na shida na hawana wa kumwambia. Ama kuna neno limetamkwa na limemuumiza, atalisema kwa nani? Hana rafiki. Na alikuja kwa rafiki Yesu. Amemtafuta Yesu ndani ya kanisa, amemkosa. Rafiki Yesu yuko wapi? Lakini itakiwa uwe wewe. Haleluya! Kanisa linalokuwa ni kanisa ambalo ama ni mtu ambaye moyoni mwake limejaa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Limejaa neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo linalotubadilisha, linaondoa utu wa kale. Neno la Mungu ni dira. Neno la Mungu ni chakula. Ikiwa mtoto mchanga hatapata chakula kizuri kilichotimia, kilicho kamili, madaktari kuna neno wanasema utapiamlo. Amina. Na unaweza ukawa kanisani miaka mingi, lakini kiroho una utapiamlo. Wangapi wana utapiamlo? Wangapi wana utapiamlo? Wangapi hawalishi roho zao na nafsi zao? Chakula cha roho yako ni neno la Mungu. Unajua chakula kinaleta nguvu. Unapokula viinilishe vinaingia kwenye damu, na ndio unaweza kutembea, unaweza kufanya kazi, unaweza kulima, ukaendesha bodaboda. Na kama neno la Bwana haliko ndani yako, huwezi kufanya kazi katika ulimwengu wa roho. Kwa neno la Mungu tunamshinda shetani, maana shetani anatumia neno la Mungu kutushinda, kutujaribu, kutupiga upofu. Unaweza ukaambiwa jambo ulitenda ambalo ni kinyume na neno la Mungu, linaonekana liko sawa lakini si sawa. Unaweza ukaingia kwenye madhabahu ambayo ni ya kipepo na usijue kwamba madhabahu hii ni ya kipepo.
Haleluya. Ninaongea na mtu mmoja hapa. Hebu ninaomba mtu mmoja asome. Soma Mathayo 17. Mathayo 17 mstari wa kwanza na wa pili. Ikiwa unataka kukua kiroho, uwe mtu wa neno, uwe mtu wa maombi. Uwe mtu wa neno, uwe mtu wa maombi. 17 mstari wa kwanza na wa pili.
Neno la Mungu linasema, na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani.
Ndiyo.
Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu ambao ukikutana nao mtaani wana alama hapa. Nani amewahi kuona watu wenye alama hapa? Umewahi kuwaona? Wanagonga sana ardhi. Watu wa hivi. Si ndio maana kalama kanatokea eti? Ni hivi tu ama hivi? Mara ngapi kwa siku wewe unafanya hivyo? Yupo mtu mmoja amefanya. Wewe mara ngapi kwa siku unafanya hivyo? Huna alama. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho huna alama. Wapo wanaojisumbua kupata alama za kwenye mwili. Siongelee hiyo alama ya mwilini. Haleluya. Naongelea chapa. Biblia inasema kwa sababu ya maombi kilichotokea kwa Yesu, sura yake ilikuwa kama nini? Kuna wakati hapa najua wachache mtakuwa mmeona. Kuna wakati hapa anamwambia mtu niangalie. Kwa nini anamwambia niangalie? Kwa sababu najua kama ipo nguvu ya giza ataona umeme. Ataona nini? Ama mwali utamwangazia. Lazima uwe na alama katika ulimwengu wa roho, ndipo itajulikana unaishi. Katika Matendo 19:8 Biblia inasema nguvu zile ya giza, yale mapepo akasema Yesu tunamjua na Paulo tunamfahamu. Sifundishi somo la maombi, lakini nataka niseme kama unakuwa kiroho lazima uwe mtu wa maombi na uwe na alama. Maombi yanaleta alama. Bwana Yesu asifiwe. Watu watajua wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo kwa sababu neno linatakasa, linakufanya uwe mtu mwingine, linakubadilisha mwenendo, linakubadilisha tabia. Maombi yanakupa nguvu, yanakuwekea alama. Usijali sana kuvaa msalaba mkubwa wa mbao hapa, haisaidii. Haisaidii. Hiyo sio alama. Yaani katika ulimwengu wa roho wanaona tu unajichosha. Kama ipo nguvu, kama hujakuwa kiroho. Hata kola hii unaweza kuvaa tu. Lakini katika ulimwengu wa roho wanaweza wakasema huyu anajifurahisha tu, anataka heshima ya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa kiroho, walete watu kwa Yesu, kanisa liongezeke, mzalie Bwana matunda. Kuwa kiroho, badilika mwenendo na tabia, ule utu wa kale uondoke. Wewe umempokea Yesu, yale uliyokuwa unatamka kabla ya kumpokea Yesu ndio unayotamka sasa, na hata watu hawawezi kusema umeokoka ama la.
Mpaka leo una maneno makali kwa watu, una maneno ya kuumiza kwa watu, unawakanyaga wengine na sukuna yako kanisani. Ni mtu ambaye badala ya kukusanya unatawanya. Bado haujakuwa kiroho. Yesu akirudi unaachwa. Ni mtu ambaye husomi neno la Mungu. Maombi ndio kabisa. Unaomba yale maombi ya chakula tu, tena hata yenyewe hayana maneno mengi. Unasema Baba Mungu katika jina la Yesu, amina. Ndio umeshaomba hiyo. Baba Mungu katika jina la Yesu, amina. Haleluya. Kanisa hili litakuwa kanisa la Injili na kanisa la maombi. Amen. Nadhani yapo makanisa ambayo yanajifunza kunena kwa lugha, sema nena, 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 tamka rabo. Sasa sisi hapa nitaanza ya maombi sasa. Nenda huku, nenda huku, tamka maneno, ngoja nisikie unaomba. Haleluya. Injili na maombi. Ukue kiroho na Bwana akubariki. Usiwe chanzo cha kondoo kuondoka, uwe chanzo cha kondoo kukaa katika zizi, kulishwa neno la Bwana, nao wakue, walete watu wa makabila yote. Kanisa linalokuwa litakuwa ni watu wa mataifa yote. Ndio maana na bendera ya Israeli iko hapa. Tunataka Wachina. Wachina siku hizi wanapanga tu na sisi Wachina humu, Wahindi si kweli wapo, Wazungu. We want to be an international church, but it won't be possible unless you do what you are supposed to do. Haitawezekana kama hautakaa kwenye nafasi yako. Bwana wabariki sana. Haleluya. Hatutakuwa na maswali, inatosha. Amina.